Ni kabila la jamii ya Hadza, Hadzabe, watu wanaoishi maisha ya zamani. Hawajui habari za smartphone, magari, gesi, teknolojia na kadhalika. Vitu hivi wao hawavielewi, wanaishi bila wasiwasi licha ya kutokuvijua hivyo vitu. Ni jamii inayopatikana nchini Tanzania, kwenye mkoa wa Manyara, karibu na Ziwa Eyasi, ndiko wanapatikana watu jamii ya Hadzabe. Neno Hadza linamaanisha mwanadamu. Ni jamii ya watu ambao wanaendana, yaani watu wenye kupenda watu. Ukifika mgeni watakusalimia kwa amani na furaha. Miaka 50,000 iliyopita jamii ya Hadzabe iliishi nchini Tanzania. Waliishi katika vijumba vidogo walivyovitengeneza, walipenda kulala chini. Waliwinda kwa kutumia mishale na pinde. Miaka 50,000 iliyopita na sasa bado wanaishi maisha ya aina ile ile, hawajabadilika ndani ya miaka 50,000. Mchana wataimba, usiku watakusanyana kuota moto, wakisimuliana habari mbalimbali na kupeana stori mbalimbali. Kuwinda ndiyo kazi wanaofanya vijana wa kiume, wa kike huteka maji. Hawaishii tu kuteka maji, wa kike pia hufanya kazi mbalimbali zikiwemo kung'oa majani, lakini pia kujenga majengo. Eneo wanaloishi maji ni adimu. Hunawa au huoga kwa kurusharusha vimaji, hapo ndio wamemaliza kuoga na hawaogi kabisa tena zaidi ya hapo. Wanawake kazi zao pia huhusisha kujenga nyumba kama unavyoweza kuona. Usiku watakusanyana kucheza michezo mbalimbali. Zamani jamii hii ilikuwa na watu wengi na eneo kubwa. Kadri siku zinavyoenda, eneo lao limeendelea kupungua na kubaki karibu tu na Ziwa Eyasi. Karne ya 19 ndiyo idadi kubwa ya Hadzabe ilipungua zaidi na kufikia watu wasiozidi 1,000 tu, na saizi wanakadiriwa kuwa watu wasiozidi 200 wanaoishi maisha ya staili ile, wengi wakiwa wamepokea teknolojia na wanaishi maisha ya kisasa zaidi. Maisha ya kisasa yametokana na kukutanishwa na jamii zingine ambazo sasa zimewaharibu Hadzabe na kujikuta wanakuwa wakitumia pombe, wakitumia vifaa vya kiteknolojia mpaka madawa ya ajabu ajabu. Kutumia teknolojia na kutumia vitu vingine vinavyotoka katika jamii nyingine kimesababisha wao wajikute wanaweza kuishi muda mfupi zaidi. Katika maisha yao wao hawana kitu kinachoitwa mwaka, wana misimu tu, hawahesabii mwaka kabisa. Ukiwauliza umri hawajui, hawafahamu vitu vinavyoitwa hivyo, nyumba na nini. Miaka michache iliyopita serikali ya Jakaya Kikwete iliwajengea nyumba na madarasa, wakapewa pia maeneo na mifugo, wakaambiwa waishi hapo na watoto wao wasome. Walichofanya Hadzabe, waliwinda ng'ombe wote kwenye mazizi waliopewa, kisha wakatoroka na watoto waliokuwa madarasani pia wakatoroka. Kwa hivyo wakakuta jamaa hawawezekani kabisa kuwaweka kwenye maisha ya kisasa, yani modern life. Serikali ikaamua huko huko waliko watatumiwa teknolojia au watafundishwa, wataelimishwa kwa namna zingine. Wakaanza kuwa watalii wakienda wanalipia pesa kidogo kuwatizama Hadzabe na maisha yao. Hadzabe wanafanya mambo yao kadhaa ikiwemo kuvuta maugoro na vitu kadha wa kadha. Wakawa Hadzabe wakipata pesa kupitia watalii na watu mbalimbali walioenda kuwaona. Hadzabe bado wanaendelea kuishi maisha ya kwenye vijumba vya ajabu. Haishi hapo, bado wanavaa ngozi na nguo kadha wa kadha watazivaa, lakini ngozi ikiwa ndiyo vazi lao kamili. Ukifika kwenye maeneo yao utakuta ngozi za fisi, ngozi za chui, Ngozi za duma, ngozi za simba, pembe za swala, pembe za nyati, pembe za nyumbu na wanyama wengine wa porini. Lakini utakuta pinde na mishale vikiwa viko pale, kuashiria wao ni jamii ya wawindaji. Zaidi ya hapo, HADZABE utawakuta wakiwa porini wakichimba mizizi, lakini pia wakiokota matunda, kitu kinachoitwa gathering. Hebu tazama HADZABE, ukiwakuta wamekoka moto, usidhani kwamba kuna kiberiti wamekitumia, la hasha. Wao huwasha moto kwa kutumia vijiti vya ulindi na ulimbombo. Na hii ni namna wanavyowasha moto hawa jamii HADZABE. Hupekecha vijiti hivi mpaka moto unatokea. Kijana yeyote wa Kihadzabe akifika umri wa miaka 12 basi hupelekwa porini, kisha huanza kufundishwa shughuli za uwindaji, ambapo huonyeshwa na kufundishwa namna ya kulenga, namna ya kutengeneza mishale na wanyama wanaofaa kuwindwa. Hawa jamaa huwaeleza pia jamii hiyo kwamba kuwinda ni kwa ajili ya chakula na sio kwa ajili ya burudani. Yaani hunting for food, not for leisure. They only hunt when they need to survive. Watoto wanaheshimika sana kwenye jamii hii. They always respect children. HADZABE hudensi ngoma maalum ambapo huwazunguka watoto, kisha watoto hukaa katikati, na nyakati nyingine huwazunguka kuwasogelea na kwenda mbali, na huwabariki watoto, blessing the child. Watoto wakiwa pamoja wao wanawabariki, blessing children. Hebu like, subscribe and comment.